Na huyu rais amepanga ati aunde chama zake hapa kwa mlima, moja Nakuru, moja Kiambu, moja Kirinyaga, awanye kura zetu. Sisi ni werevu. Hizo ni mawheelbarrow wanalete ya red, ya green, ya blue tunazijua. Kwa hivyo mtaona chama mingi sana rais analeta hapa, watu wakijificha ati ni chama zao. Chama hapa itakuwa moja. Chama atakuwa ngapi? Chama atakuwa ngapi? Chama atakuwa moja, ile ambaye tunaamini. Hizi zingine rais analete, tukiziona tunamwambia hiyo ni wheelbarrow ya green, mnaitema. Tunamwambia hiyo ni wheelbarrow ya red, mnajua. Si tutakuwa tukitangazia nyinyi? Arenda gutukayukania. Unajua 1992 tuliingia ujinga, tukadanganywa na Moi. Tukagawanya Kibaki na Matiba, akapitia katikati. Na hiyo ndio rais sasa anapanga ati aweke chama hapa mlima na asimamishe ma presidential candidate hapa katika mlima, agawe kura zetu. Na nyinyi ni watu werevu. Rais huwezi tawala hii watu ya Naivasha kwa nguvu na utawala wa mabavu. Hata ukituma polisi, utume GSU, utume prisons, utume ASTU, hao watu ya Naivasha wametoa wewe kwa roho zao. So don't waste your time sending policemen to intimidate the people of Naivasha. And for how long shall you intimidate them? For how long? Only 2 years only. Wewe tisha sisi tu mwaka 2. Utuhangaishe hapa hapa, tia gas hivi tu kidogo kidogo, hii tumezoea. And then wewe tutapatana na wewe pale mbele. Tufanyie wananchi kazi na tuache uongo. Kwa sababu ile shida imeharibu hii serikali ya William Ruto ni mambo ya nini? Ni waongo si waongo? Hiyo ndio ukweli, na ndio mimi tulishindwa kukaa na yeye. Sababu kila siku ni kudanganya watu na kutenga na kuahidi. Si ndio? Si hata saa hii anajiandaa kutembea huko. Anakuja kusema ukweli ama uongo? Si mnajua? Lakini tumesema msijali. Pesa imepangwa na magunia. Mjitayarishe. Mkule. Lakini msipeleke hiyo nyumbani, pesa nyumbani imelaaniwa. Mkule pale kwa market peke yake, si ndio? Na msichanganye na ile yenu ya zamani. Na msipeleke mtoto shule ama kununua ng'ombe ama mbuzi. Hiyo kama uko na deni ya Shylock ulipe na hiyo pesa. Sivyo wamepanga mambo ya uongo? Na imepangwa uongo mingi sana. Sasa watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali. Kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Tumekubaliana? Elfu ngapi? 5. Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000. Si ndio? Kupiga makofi ni pesa ngapi? Elfu ngapi? 2,000 kupiga makofi. Na kucheka? 5,000. Hiyo maneno yote nataka from 20 to 30,000. Si ndio? Kwa hivyo wewe rais, panga pesa sawa sawa. Uletee sisi. Kwa sababu hata tulikuchagua bila kutoa chochote. Sasa tumefungua hoteli hapa. Hii hoteli kai imefunguliwa, tutaifunga December 2026. So ile pesa yote ya madawa kuliko ipelekwe kwa hospitali inaletwa hapa kuhonga watu. Lakini kwa sababu hiyo pesa hata msukula itapelekwa kwa watu wengine, mchukue hiyo pesa mkule. Bora msichanganye na ile yenu na msipeleke nyumbani. Ikuliwe kwa soko, iishie hapo. Hata kama bibi unampenda namna gani, umwambie akuje sokoni. Hiyo pesa isifike nyumba. Our police officers, we really sympathize with you. We know the troubles you are undergoing. Your payslip has been raided. You have no insurance cover. You have no uniform. You have no housing. You are our sons and daughters, and we really pity you, and we feel for you. We are very sad that you are being misused to beat innocent people and intimidate them. But since an order is an order, just do what you have been ordered to do. But you know we still love you, and we still work for you, and we'll still make sure we improve your terms of condition. Na tunajua tukipigwa, mtu ametumana ni nani? Yeye ndiye ametumana. The policemen are innocent. Yeye ndiye ametumana kwa ile makosa yote ametufanyia, akitupiga leo hiyo muongeze kwa ile makosa. Si mnajua makosa yake ni mingi.
Sasa hata hiyo akitupiga leo muongeze hapo. Tunaendelea kuongeza makosa yake tukiandika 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 ikijulikana. Hapa Naivasha tunapoongea leo, watoto 27 wale waliuawa na polisi wako hapa mochari, wamekaa hapa for the last 8 months, na wote waliletwa na polisi, ndio court order imepeanwa sasa watolewe waende wazikwe kwa kaburi ya umma. Hao ni watoto wetu wa Gen Z ambayo waliuawa kiholela. Sasa wale wameua hiyo watoto wakikuletea pesa uchanganye na ile yako, si utapata shida? Tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani, please, the military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence, and it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies, and that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027 in a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye.